Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Utakuwa ni mchezo wa tatu kati ya Simba dhidi ya Namungo kukutana. Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuzungumzie mchezo wa fainali ya kombe la FA. Mimi naitwa Elia Solomon, mwenzangu hapa ni Mustafa Mtupa. Mtupa, tukianza kwa kuangalia rekodi kwenye michezo 10 ya Namungo na Simba ambayo imepita kwenye ligi. Simba wamefunga magoli 15, wameruhusu magoli 6. Namungo kwenye mechi 10 wamefunga 12, wameruhusu 12. Ina maana gani kuelekea kwenye mchezo huu wa fainali?
Ya, ukiangalia ishara ya kwanza inaonyesha kuwa safu yao ya ulinzi haipo vizuri, na miongoni mwa vitu ambavyo pengine tunaweza tukaviona vikaigharimu sana kwenye mchezo wa fainali. Unajua kwa siku za hivi karibuni Simba amefanikiwa sana, mbali na kuwa anatumia striker mmoja, lakini yule striker mmoja huwa na madhara zaidi kuliko hata angekuwa anatumia mastriker wawili. Unajua mwalimu Steven ameshift kutoka kutumia mastriker wawili John Bocco na Meddie Kagere, ameamua kumtumia mmoja, na ile ndivyo ambavyo mfumo wao ulivyokuwa unawataka wao. So itakuwa ni game ambayo kwa hizi takwimu za haraka haraka zinaonyesha kuwa Namungo atakuwa na kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu ameonyesha udhaifu kwenye eneo lake la ulinzi kiasi cha kuruhusu mabao hayo ambayo inaonekana kuwa mengi. Kwa itakuwa ni game ngumu, na ukijaribu kuangalia kwa upande wa safu ya ushambuliaji ya Simba ni safu ambayo imeonekana kuwa na uimara kwa siku za hivi karibuni na imekuwa bora sana. Ukijaribu kuangalia katika michezo ya hivi karibuni kuna nafasi nyingi sana ambazo zinatengenezwa na safu yake ya kiungo ambayo kama ingekuwa unapata naita wale mastriker ambao ni daraja la juu kupita hawa ambao wapo sasa hivi, basi sio ajabu Simba kwenye michezo ya hivi karibu, michezo mitatu imeondoka na mabao karibia hata 30 au 20. Ni kitu cha kawaida kwa sababu huwa inatengenezwa nafasi nyingi na lakini unakuta tu yule utumiaji wa nafasi hizo inakuwa ni adimu ama makosa yanafanyika sana katika eneo lao ushambuliaji, lakini mechi ambayo inaonekana kuwa ngumu na Namungo inabidi wajipange kwa sababu hizo tactics sio nzuri kabisa. Statistics zinaonyesha kuwa wapo chini sana kwenye safu yao ya ulinzi na kushindana na safu ya ushambuliaji kama ya Simba, yani huwezi ukadauti kuhusu ubora wao. Ukijaribu kuscan kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa muda huu, timu pekee ambayo ina safu ya ushambuliaji bora iliyokamilika, huwezi kuacha kuitaja Simba, wana safu bora sana.
Mbali na Simba ambayo umesema ina safu bora ya ushambuliaji, lakini pia Namungo na wao wanaonekana kuwa na watu kama kina Bigirimana, kina Lusajo wamefunga zaidi ya magoli 10 msimu kila mmoja. Nazungumzia unaizungumziaje idara yao ya ushambuliaji ukijaribu kuoanisha na safu ya ulinzi ya Simba?
Unajua shock kubwa atakayopata sio tu kuwa na yes, wana safu nzuri pengine ya ushambuliaji, lakini huwezi ukamatch na quality ya safu ya ulinzi ya Simba ama quality ya safu ya kiungo cha ukabaji ya Simba. Pale kwenye eneo la chini kuna viungo wawili ambao kwa sasa ni hatari zaidi. Ukimwangalia Jason Fraga Mbrazili ambaye ana roho ya Kiafrika, lakini ukimwangalia Jonas Gerard Mkude, ni viungo wawili ambao yes, huenda Namungo ana safu nzuri ya ushambuliaji, lakini alikuwa anashindana na safu ya ulinzi za madaraja aina gani. Ukijaribu kuangalia michezo iliyopita huko anatoka kucheza na Mbao, anatoka kucheza na Lipuli, anatoka kucheza na Coast. Ni tofauti kabisa na daraja hili ambalo Simba wapo nayo kwa muda huu. Yani ukijaribu kumwangalia Jason Fraga Vieira, namna ambavyo anaoperate katika eneo lake ni ile level ambayo ukitaka kumshindanisha Fraga basi au ukitaka kujua madhaifu yake at least uitoe Simba icheze kidogo nje ya Tanzania, pengine unaweza ukaona. Nitakupa hata kifupi kuhusu Shabalala. Ukitaka kujua madhaifu ya Shabalala sio kwenye hizi mechi sijui na Lipuli na Namungo, never, huwezi ukaona. Itokee tu, unajua kwenye mpira tunasema kuna zile surprise moment ambazo zinatokea na inakuwa ni shock kubwa, lakini kwa asilimia kubwa yani tuongelee tu mchezaji awe na siku mbaya ofisini, lakini kwa hapa Tanzania kwa ile quality ambayo hapo nayo, lakini wakiamka vizuri wale Simba, tusitake kuleta debate kubwa kwamba Namungo sijui atakuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Huo utakuwa ni kuongopea umma. Ni wazi kuwa kwa kiwango ambacho Simba hapo nacho kwa muda huu, Namungo ana kazi ngumu sana ya kufanya na quality ya wachezaji ambao wapo nao. Nimekwambia hapo, ukimwangalia Shabalala kwa hapa ndani ni anaonekana kuwa defender mzuri sana, ana operate vizuri katika eneo lake la kushoto, anapanda na shuka, lakini ukijaribu kuangalia hizo mechi ambazo Simba ametoka kwenye kimataifa alikuwa anapata shida sana, na kwa sababu alikuwa anakutana na quality na wachezaji wenye quality ya kutosha. Lakini sasa ukija kwa huku Tanzania ukiwaangalia Namungo afu ukakompea na quality ya wachezaji wa Simba utagundua kwamba kuna muda ukiacha kujiandaa, ukiacha kufanya mazoezi kwa kiasi kikubwa kwenye mpira tuna kitu tunakiita bahati, yani ije tu ile bahati ya Mungu. Yeah, inaweza ikatokea shehe.
Nilisema kwamba ni mchezo wa tatu utakuwa msimu huu kukutana kati ya Simba dhidi ya Namungo. Nikumbushe tu mtazamaji wa Mwananchi Digital ni kwamba kwenye ligi wamecheza mara mbili. Mchezo wa kwanza tulishuhudia pale uwanja wa Taifa, Simba wakiibuka na ushindi wa mabao 3-2. Tuliona pesi ya namna yake, lakini mchezo ambao ulichezwa kule Ruangwa tukiona Simba wakabidhiwa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, timu hizo zikienda suluhu. Kwa namna ambavyo Namungo wamekuwa wakicheza na Simba wamekuwa wakifunguka, tutegemee kuona fainali ya mabao zaidi.
Yeah, mchezo ambao unaonekana kuwa utakuwa hivyo, yani mchezo wa mabao zaidi, na shida kubwa ambayo wapo nayo Namungo ni ile scenario ya kwamba ukishawafunga bao moja ama wakiwa wanaongoza bao moja, wana njaa ya kutafuta bao lingine. Ndio walivyo hivyo. Hata ukiangalia mchezo na Yanga walikuwa hivyo hivyo, yani wakishapata bao moja ama ukishawafunga huwa hawataki kustick nyuma, yani wanaamini ile mentality ya kuwa wao ni wakubwa imewaingia zaidi. Kwao wakiwa wanacheza na Simba na Yanga wanaamini wao ni wakubwa, kwao muda wote itakuwa hivyo, wanaenda tu kweli kweli. Na kama kuna kitu ambacho utakuwa unakosea zaidi ukiwa unacheza na pengine isiwe Yanga, niongelee zaidi Simba ambao wapo wanaenda kucheza nao, kama kuna kitu utakuwa unakosea zaidi ni kuacha zile space, yani kuwafanya wawe uhuru kucheza, kwa sababu ukiwa umetoka it means unawafanya pia wawe huru kucheza. Au kama unatoka basi toka ukiwa unafanya pressing ya hali ya juu, uwazuie wasipande. Lakini ukawa unatoka alafu ukawa unajaribu kupita kwenye mianya tu, unajaribu kupita kwenye mianya ukawaacha Simba wa free kucheza, wa operate pale katikati. Kuna ule utatu wa Chama, Kahata, Luice Miquissone. Mara nyingi ukijaribu kuangalia Chama ndo ana stick pale katikati yao kabisa. Miquissone na Kahata huwa wanacheza kwenye mabega yake. Kama Namungo ataingia kwa hiyo scenario ya kwamba awe nakimbia zaidi, awe nafunguka, kuwaacha wale viungo pale wafanye kazi yao, itakuwa ni maafa makubwa sana, itakuwa ni aibu mjini, itakuwa ni aibu kubwa kweli kweli, kwa sababu ukiwaruhusu nao wataitumia kweli nafasi, na pengine unaweza ukamwangalia John Bocco kama focal point ambayo muda mwingi hawa viungo watakuwa wanampa service, lakini pia usisahau pia kuna madhara ambayo yatatokana na wale mabeki wa pembeni, kina Shabalala, si ndio? Yaani wale mabeki ambao watacheza kwenye zile flanks, kwa sababu wakati wanashambulia watakuwa na namba kubwa kuliko wewe. Kama utakuwa umefunguka, it means utaacha watu watatu nyuma. Utaacha mabeki wawili wakati, afu utamwacha na kiungo mmoja mkabaji. Na pengine kiungo mkabaji naye amekuja mbele zaidi, amewafanya Chama na viungo wengine wacheze between the line, nyuma ya safu ya kiungo cha ukabaji, mbele ya safu ya ulinzi, wakawa wanacheza pale. Alafu wewe umefunguka. Kitakachotokea ni kwamba hizi flanks nazo zitakuwa zimeongezeka. Simba watakuwa na watu wasiopungua watano, na ukimuonyesha na John Bocco atakuwa mtu wa sita. Muda huo wao wamebakisha viungo wao wawili nyuma na mabeki wao wawili, wanakuwa wanne. Namba ambayo utaenda nayo kule wewe ukiwa unaenda kushambulia kama Namungo itakuwa inakuangusha, kwa sababu kuna mabeki wawili ambao ni konki, alafu kuna viungo wawili Jonas Mkude na Jason Fraga nao pia ni konki, itakuwa inakuangusha namba. Alafu huku ulipotoka umeacha gap kubwa, umeacha namba kubwa sana wachezaji wa Simba. Inaweza ikawa ni mechi rahisi sana kwao kama watakuwa wanaingia kwa mfumo wa kufunguka.
Tukomee hapo Mustafa. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tusubiri tuone nini ambacho kitatokea kwenye mchezo huu wa fainali ambao utachezwa kule Sumbawanga, mkoani Rukwa. Kwa niaba yake naitwa Elia Solomon, lakini pia unaweza kuweka comment ya utabiri wako kuhusiana na matokeo ya namna ambavyo yatakuwa. Asante.
Subscribe Mwananchi Digital.